Na kwa hakika wasaina wa amarna, tulimwamrisha Adam, tukamuhusia, tukamfahamisha, akaelewa. Ahidna ila Adam, tulimpa maamrisho yetu Adam, tulimuhusia Adam. Min qablu, tangu hapo mwanzo zamani, tukampa usia wetu, maamrisho yetu, nayo ni kwamba awe katika janna pale, ale anapotaka, atembee anapotaka, lakini asisogee kwenye mti ule. Na tukamfahamisha huyu ni adui yako. Hayo tulimwambia, tulimwamrisha vitu hivyo na akavifahamu. Baada ya kumpa ahadi hiyo, na tukamuuliza umeelewa? Ndiyo, nimeelewa. Haya, nenda. Walam fanasiya, akasahau Adam, akasahau. Kilichomsahaulisha ni vitimbi vya shetani, ighra'i shaitani, alimbabaisha shetani, akamuhusia mambo yake, naye shetani akamueleza vitu vyake, akamwambia nakuhusia, kumbe anamdanganya. Aliposahau, walam najid lahu azma, hatukupata kwake ule uimara wa kutekeleza yale tuliyomuhusia, hatukupata hilo. Manake kwa Adam halikupatikana, alisahau alichoamrishwa, akafuata aliyopambiwa, hatukupata utekelezaji uliokuwa imara. Nguvu ile ya utekelezaji kwake ikapotea. Kwa maana hiyo hakuhifadhi yale aliyoamrishwa. Huyu ni baba yetu Adam, kimeelezwa kisa chake hapa kwa ufupi. Tunaambiwa kwamba wa idh qulna, na uwaeleze mtume watu hawa, idh qulna, wakati ule tuliposema, lilmalaikati, kuwaambia malaika, usjudu li Adam, msujudieni Adam. Fasajadu, malaika wakasujudu. Kila aliyekuwa malaika alisujudu, illa Iblis, ila Ibilisi hakusujudu, aba, alikataa. Malaika wakasujudu, ila Ibilisi akakataa. Ibilisi atakuwa ni malaika? Sasa kuna wengine wanasema ila malaika Ibilisi kwenye maelezo ya vitabu vyao na propaganda ile wanatuletea, na baadhi ya Waislamu unawasikia nao wanasema hivyo hivyo, wanasema ila malaika Ibilisi hakusujudu. Ukimwambia Ibilisi sio malaika, mbona alikuwa mbinguni? Hiyo ndio hoja, sawa eh? Sawa. Hapa yakazungumzwa kwa kifupi kama hivyo kwenye sura Taha. Faqulna, tukasema kumwambia Adam, ya Adam, we Adam, Adam, inna hadha, hakika huyu aliyekataa kusujudu huyu, aduwwun lak, huyu ni adui yako, mwangalie sana. Wali zaujika, na ni adui wa mwenza wako. Fala yukhrijannakuma, asije akakutoweni, minal janna, katika janna hapa, fatashqa, utapata tabu Adam. Angalia vizuri Adam, Ibilisi amekataa kusujudu, Allah anamtanabahisha, ya Adam, Adam, inna hadha aduwwun lak, kwa hakika huyu umemuona huyu aliyekataa kusujudu ni adui yako, walizaujika, na ni adui wa mwenza wako. Neno zauji inafaa kwa mume ikawa zauji na kwa mke pia ikawa zauji, manake mwenza, pea, huyu ni mwenza wako wa kukutimiza. Wawili wanakuwa ni kitu kimoja, sawa sawa. Ijapokuwa kwenye lugha, kwa kuwa wamezoea sasa kilugha, akiitwa mwanamke anasema zauja, kuna te zaujatun mke, zaujun mume, lakini neno zauji lilikuwa linafaa kwa huyu na kwa huyu, kwa maana ni mwenza, na Allah alitumia neno hilo likiwa linaonyesha kweli ule maana ya wenza.
Tuko vizuri eh? Maana ya wenza inapatikana vipi? Inapatikana Adam pekee alikuwa hayuko kamili na alikuwa hawezi kufanya mambo yoyote mpaka alipopata mwenza ndio akawa kamili. Wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha, akamuumbia mwenza wake ili apate utulivu kwake. Adam alikuwa hajapata utulivu, yupo yupo tu kwenye janna, anaona mawenge tu kila kitu. Alipoumbiwa mwenza ndio akapata utulivu. Kwa hiyo Adam akapewa taarifa, inna hadha aduwwun laka, kwa hakika huyu ni adui yako, walizaujika, na ni adui wa mwenza wako, fala yukhrijannakuma, asije akakutoweni, minal jannati, katika pepo, fatashqa, utapata tabu Adam. Allah hakusema mtapata tabu, amesema utapata tabu. Kulikuwa kuna vitu fulani fulani, hebu angalia vikitajwa hapo. Innaka, hakika we Adam, alla tajua, hapa peponi maisha yako ni kwamba alla tajua, hutopata njaa, fiha, katika pepo. Ni peke yake hilo linamhusu mwenzie? Linamhusu na mwenzie. Wala taara, wala nguo hazitakupotea, utakuwa una nguo hapo, hutokuwa uchi. Ni wote au ni mmoja? Wa annaka, na kwa hakika we Adam, la tadhma'u fiha, hutopata kiu hapo, wala tadha, wala hutopatwa na jua pia. Hakuna kupigwa pigwa na jua ukateseka ukahitaji kujenga kibanda kwa ajili ya jua. Manake hakuna jua, hakuna mvua pia, hutopata shida hizo. Anaelezwa Adam hayo ni kwamba ukitolewa hapa vitu hivi vitakuja: njaa, kiu, la tadhma'u fiha, hutopata kiu hapo, wala tadha, wala hutopigwa na jua. Ukitoka hapa, mkitolewa hapa nyote wawili, utapata tabu Adam wewe. Ala, kwani yule mwingine hatopatwa na njaa akitoka? Hapana, kuna ishara hapa. Mkishatolewa hapa, we nitakugawia majukumu we Adam ya kumhangaikia huyu, kwa hiyo utapata tabu wewe. Tuko vizuri? Na tukaambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume wawe wasimamizi, eh? Wawe wasimamizi. Manake wasimamizi wanakuwa ni wahudumu, au sivyo? Ni wahudumu, sivyo? Wanaume wengine ukiwaambia mhudumu wewe wa mkeo, wanaona mitakuwaje mhudumu? Ndio maana ya usimamizi. Ukiwa msimamizi usipokuwa mhudumu utakuwa msimamizi wa vipi? Eh? Ukiambiwa we ni msimamizi wa shamba hili, manake nini? Eh? Ni mhudumu. Uliangalie kuwa zuri wanyama hawa, msimamizi ni wewe. Maana yake ni nini? Akionekana mnyama anachechemea hivi, yule aliyekukabidhi kazi atakwambia umemwangalia kwenye kwato kuna nini? Ah, sijamwangalia. Ah, sasa msimamizi gani wewe? Hebu mwangalie. Ukimwangalia kwato, pengine kilichomfanya achechemee kupe tu. Wewe huangalii vipi bwana? Ni mhudumu sio mhudumu? Sasa ukiambia mkeo mhudumu, wewe mhudumu vipi? Kwa hiyo wanaume ni wahudumu sio wahudumu? Wahudumu, eh? Ndio maana kawamuna tukasema mimi msimamizi bwana. Msimamizi anafikiri ni kupiga piga ngumi mkali tu nini, huduma hakuna. Sio hivyo bwana. Wanaume wawe wasimamizi. Na kutoka kwenye pepo tukaambiwa fatashqa, utapata tabu we, kwa sababu utapewa usimamizi. Tuko vizuri? Sasa kwenye sura Taha inapitishwa mbio mbio hii, lakini tutalazimika tuisome kwa utulivu kidogo. Fawaswasa ilaihi shaitan, akamtia wasiwasi, kumtia Adam wasiwasi shetani. Alimtia Adam wasiwasi ni nani? Shetani. Kwenye vitabu vingine wanasema alimpoteza Adam ni Hawa, yeye ndiye ale babaishi. Kumbe shetani alifanya kazi kwa wote, lakini kwa kuwa huyu ndiye alitangulia kuumbwa, huwa anatajwa yeye mambo fulani fulani. Fawaswasa ilaihi shaitan, Shetani akamtia wasiwasi Adam. Qala, akasema, ya Adam, we Adam, we umekaa tu hapo, hal adulluk, je, nisikujulishe kitu, nikujulishe, ala shajaratil khuld, kwenye mti wa umilele nikujulishe. Manake Adamu alikwishaambiwa hivi, huyu ni adui yako, angalia sijaka kutoa hapa, si ndio? Siku zikawa zinapita, maisha yanaendelea pale. Adamu kwenye kichwa, yule jamaa ni adui, na yule jamaa bado anapata fursa ya kuweza kuchungulia chungulia mle. Pamoja na kufukuzwa, amefukuzwa kwa maana ile ya mamlaka kama aliyokuwa nayo pamoja na kina Jibril na nani, ametolewa kule, hayumo tena. Lakini kupata fursa ya kumtembelea Adamu alipo, hii bado anapata fursa. Anaweza akamtumia message kidogo hivi, Adamu akibabaika babaika, anamwambia ni mimi, mimi jamaa yangu ni mimi. Au ilikuwa hawezi kutuma message? Simu ilikuwa hamna. Hivi sasa anatutumia message Ibilisi atumi na wenzake. Anatumia simu gani? Hiyo hiyo. Sikia, jamaa ameshatiwa wasiwasi na shetani huyo. Kamtia vipi wasiwasi? Kamtumia message. Anajua namba zetu yule jamaa. Basi alikuwa anaijua na password pia ya Nabii Adam. Akacheza cheza tata akampatia tap. Adam akastuka, kustuka akamwambia ni mimi, mimi hapa. Yule jamaa alipomtizama akaona si ndio yule adui. Akamwambia mimi najua wewe umeambiwa mimi adui, najua hilo. Lakini nataka nikwambie kitu, sikiliza. Umekatazwa kwenye mti huu wewe, najua. Lakini nakuapia hujui kwa nini umekatazwa. Nakuapia hiyo, hujui. Adamu akasikiliza kiapo akastuka. Hujui kwa nini umekatazwa. Adamu akaanza kuwaza, kweli sijui. Udadisi ule wa kimaumbile, ndio maumbile ya Adamu yako hivyo. Na yule jamaa alikuwa anayajua Adamu ameumbwa hivi hivi hivi, anatambua. Sawa? Kweli sijui. Akamwambia sikiliza sasa nikwambie kwa nini umekatazwa. Hal adulluk, je nikujulishe, ala shajaratil khuld, mti wa umilele. Umilele manake nini? Mti huo kuna uhai wa milele. Wa mulki la yabla, kuna na nini? Ufalme usiokwisha. Mamlaka ukiingia hapo hayaishi. Tena alimwapia kwenye sura nyingine, waqasamahuma, akawaapia wote wawili, wallahi inni lakuma laminan nasihin, mimi nakupeni nasaha, hapa ndio milele, hapa hamna kufa, hapa ndio ufalme. Alikuwa anajua maumbile ya Adamu yanapenda mamlaka. Ndivyo tulivyo sisi, hatuko hivi eh? Tunapenda kufa. Alikuwa anajua hilo kwa Adamu pia. Basi kweli Adamu akazubaa zubaa. Alipozubaa yule bwana akajisogeza sogeza, kujisogeza pap, akamsogeza. Faakala minha, wakala wote wawili, Adam na Hawa, wote wawili. Wameshawishiwa wote au ni mama kamshawishi mwenzake? Wote wawili. Walipokula, fabadat lahuma, ikajitokeza kwao, sauatuhuma, ile ambayo ni aibu kwao, ikajitokeza kwao, kwa kila mmoja ikajitokeza hali kuiona kwa mwenzie ambayo sauatuhuma itakuwa ni aibu kwao. Hali hizo zilikuwa zipo, lakini zikajitokeza wakati huo kwao. Badat lahuma, zimejitokeza kwao wao hizo hali. Sauatuhuma, hali za kuwa ni aibu kwao. Yaani ni kwamba walikuwa na mavazi yamewastiri na akili zao pia zimestiri, hazina udadisi wa kupekua. Sawa? Wana mavazi yamewastiri na zile akili zao mwanzo zilikuwa pia zimestiri vile vile, hazina upekuzi, wameridhika walivyo.
Adam alipoumbwa tu alimuona mwenzie ni tofauti na yeye, lakini amemkubali hivyo hivyo, wako pamoja, hajampekua. Baada ya kula kukajitokeza hali fulani sasa. Akili zimeelekea kwenye mambo mengine, mavazi yamepotea, na kila mmoja anamuona mwenzake sio kama yeye. Kila mtu akaanza kuona aibu hali alionayo, ndivyo mimi sivyo alivyo yule, anaziba, na yule alivyo, sivyo. Sawa sawa, eh? Watafika, wakaanza sasa yakhsifani alaihima, wanaficha wanafunika, alaihima, kwenye sehemu hizo za aibu juu yao, min waraqil janna, kwa majani ya peponi. Wanaficha, wanafunika, yakhsifani alaihima, wanafunika juu yao, kila mmoja kwenye aibu yake, min waraqil janna, kwa majani yale ya miti ya peponi. Kata jani kubwa anajibandika. Kwa kifupi Allah akasema wa asa Adamu rabbahu, akaasi Adamu kumwasi bwana wake, faghawa, akapotea. Ni wote wawili walioasi au ni mmoja? Ni wote, lakini Adam ndiye anayezungumzwa kwenye story, main figure hii ndio ile prominent figure. Kwenye sinema watu wakiangalia huwa kuna mtu mmoja ni muhusika mkuu, si ndio? Lakini kuna watu maelfu mle ndani, huna habari nao, lakini huyu ndiye anayetawala hii. Kwa hiyo hapa kwenye picha hii anayetawala ni Adam. Ameasi Adam kwa sababu ndiye aliambiwa nimekupa agizo hili na hili na hili, ni lako na la mwenzio. Lakini sasa waasa Adamu rabbahu, akaasi Adam kumwasi bwana wake, faghawa, akapotea. Ndivyo ilivyotajwa habari hii kwa kifupi. Lakini baada ya kupotea huko, thumma jtabahu rabbuhu, kisha akamchagua bwana wake. Amepotea, ameasi, lakini baadaye Allah akamchagua tena. Fataba, akatubu. Taba alaihi, Allah akampokea toba yake. Taba Adam fataba alaihi, alitubu Adam na Mola wake akampokea. Wahada, na akaongoka. Habari hii kama tutaishia kuizungumza kwa hivi tu, kutakuwa kuna vitu vingi vimetupita. Sawa sawa? Nimeona kwanza niipite hivi hapa, halafu tuichambue story hii ya Adam kwa sura nyingine. Tutakuja kuona haya tuliyoyapitia hapa yanakaa vizuri. Hata mara ya pili tukirudia tena hii ufupi huu, utaona unakaa vizuri kwa yale tuliokuwa tumekushayapitia. Sawa sawa? Naam. Huyu Adam huyu hapa ametajwa tu haraka haraka, lakini ilikuwa kuna mpango mkubwa wa Adam kuja. Hebu fungua Surat al-Baqara aya ya 30. Haraka haraka. Kwa nini tunataka tutulie kidogo kwenye kisa chake Adam? Kwa sababu vita kati ya haki na batili inaendelea, na ilianza tangu kuanza kuumbwa kwa Adam. Vita kati ya haki na batili bado inaendelea tangu alipoumbwa Adam, haikusimama. Haki na batili zikawa zina mgongano tangu alipoambiwa msujudie wewe huyu, akasema sitaki. Mungu akamwambia huyu adui yako. Kuanzia pale ni vita, sio vita? Vita, eh? Na huyo jamaa adui hajafa, yupo. Adam ashakufa, kizazi chake tupo. Na alitangaza ye kwa Adam na kwetu. Tuko pamoja? Suratul Baqara aya 30, Allah anasema hivi: wa idh qala rabbuk, waeleze mtume, idh qala rabbuk, wakati ule aliposema Bwana wako, manake Allah alipotangaza, Allah akasema hivi, akasema lil malaikati, kuwaambia malaika, inni ja'ilun, kwa hakika mimi nitaweka, nitamuumba, nimuweke.
Fil ardhi, katika ardhi ile, khalifa, msimamizi, mwendeshaji atakayeiendesha ile ardhi kwa mwongozo wangu. Khalifa huwa ana mwongozo anaopata kwa yule ambaye ni kiongozi wake. Sawa sawa? Naam. Kama wale makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wao hawana ya kwao, wamechukua kutoka kwa Mtume. Huyu anapokea kutoka kwa Allah, awe anaongoza dunia kwa mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye aya hii tangazo hili limetolewa. Allah anasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, anawaambia malaika, nataka nimweke kiongozi wa ile dunia, ndio ardhi yenyewe inayotajwa. Kwa malaika wanaiona ni ile pale. Malaika walikuwa wamepewa fursa siku hiyo kwa namna walivyosikia hili tangazo ya kuweza kusema kitu. Qalu, wakasema, ataj'alu fiha ya Rabbi, unataka uweke katika dunia, man yufsidu fiha, yule ambaye atafanya ufisadi, uharibifu, wayasfiku dimaa, na atamwaga damu. Kumwaga damu, utakumweka atakayefanya uharibifu na kumwaga damu. Walijuaje malaika jambo hili? Malaika walikuwa wameumbwa mapema, na majini pia waliumbwa mapema, na viumbe wengine wengi walikwishaumbwa. Adamu alikuwa hajaumbwa. Katika hao viumbe wengi waliokwishaumbwa, malaika waliona kumefanywa uharibifu, na wao kwa kawaida walivyoumbwa ni kama anavyowasifu Allah, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, huwa hawamuasi Allah alichoamrisha na hutekeleza vile vile, hufanya kama walivyoamrishwa. Sasa wakiona kiumbe mwingine amepewa mamlaka hivi, ana uwezo wa kuchagua, na mara ameamrishwa akapinga, wao ukasirika. Sawa sawa, hawapendi hilo jambo. Na huenda waliona chati ya Adam, Adamu ataumbwa hivi, halafu atakuwa na kizazi kitakuwa duniani. Ule mpango ule walikuwa wameuona. Sasa katika mpango ule machafuko pia yamo, japokuwa na mazuri yamo. Ndivyo sivyo? Yaani binadamu duniani wanapigana tu siku zote, hawana mazuri, wanayo. Na ndio maana Allah tunapokuwa kule Arafa huwaambia malaika, haya watizameni waja wangu wanachokifanya, watizameni. Wametoka kwao huko, wameacha kila kitu, wamekuja hapa, wamechoka kwa ajili yangu tu, mmewaona eh? Manake kama vile anawaambia nyinyi mlikuwa mkizungumza watamwaga damu tu. Haya, tuko vizuri? Kwa hiyo wao malaika kwa kuwa waliona katika mpangilio uliopo wa maisha pana sehemu watu watamwaga damu, hilo likawaudhi. Pana sehemu watu hawatotii amri kwa namna nyingine yote, ili hawakupenda, wakataja yale. Tuko pamoja? Walipotaja mambo yale wakawa wanasifia kitu, wanasema wa nahnu nusabbihu, sisi tunasifu, bihamdika, sifa zako. Nusabbihu, tunasifu, bihamdika, kwa zile sifa zako nzuri. Una sifa zako nzuri, sisi siku zote ni kukusifia. Wanuqaddisu laka, na tunakutakasa wewe. Ya nini ulete mtu atakayefanya fujo? Yani kama vile mambo haya wala hatofanya. Tuko vizuri? Kwa sababu wameona yale mapungufu yatakayokuwa yapo. Qala, akasema Allah, inni a'lamu ma la ta'lamuna. Inni a'lamu, mimi ninajua, ma la ta'lamuna, yale ambayo nyinyi hamyajui. Tukisimama kipengele hicho tumepata picha ya Allah subhanahu wa ta'ala ametoa tangazo la kumuumba Adam, amlete wapi? Kwenye dunia, ndivyo sivyo? Namna ya kumuumba pia akataja kwenye sura mbili, Swad na Hijri. Kwenye sura Swad aya 71 akasema namna gani atamuumba.
Ukifungua hiyo maana kwa vile ni aya moja moja hizo acha tu. Zikiwa ndefu kwa pamoja nitakwambia. Aya moja tu ya 71 ungekuwa labda una kalamu ukakwambia andika pahali ingekuwa nzuri zaidi. Ni aya moja tu ya 71. Wa idh qala rabbuka, ni wakati ule aliposema Bwana wako, lilmalaikati, kuambia malaika, inni khaliqun basharan, mimi nitamuumba huyo ninayetaka kumweka katika ardhi, nitamuumba basharan, ni kiumbe binadamu. Yani huyu tunaitwa si binadamu kwa sababu ni watoto wa Adam. Bashar ndio manake hili umbile letu sisi la Adam na watoto wake, sawa? Khaliqun basharan min tin, nitamuumba kwa udongo. Kwa hiyo hata kiumbe mwenyewe ametajwa namna anayokusudia kumuumba, si ndio? Manake nyi malaika nimekuumbeni kwa nuru, huyu kiumbe ninayetaka kumpeleka pale, huyu bashar, namuumba kwa udongo. Na udongo wenyewe pia ukabainiwa ukoje, Suratul Hijr ni aya moja tu kwenye aya 28. Wa idh qala rabbuka, na waeleze wakati ule aliposema Bwana wako, lilmalaikati, kuambia malaika, inni khaliqun basharan, mimi nakusudia kumuumba kiumbe huyu mtu, min salsalin, kwa udongo. Udongo pale umetajwa tin, tin ni udongo, sawa? Salsal, udongo wenyewe umefikia kukauka mpaka kugonga unalia nding nding, maanake udongo wenyewe nitaukausha, sawa sawa. Tena min hamain, udongo wenyewe mweusi, masnun, uliovunda. Kwa hiyo maanake atachukua udongo Allah, udongo wa aina fulani, utawekwa maji uvunde, halafu ukaushwe. Ukikaushwa mpaka unalia nko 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 nko, hapo anakusudiwa kuwekwa roho sasa kiumbe huyo kwa udongo huo, sawa? Utaratibu wa kuumba pia umetajwa, eh? Naam. Hapo ndipo walipotajiwa namna ile, nataka kumuumba kiumbe huyu kwa sifa hizi hizi hizi. Malaika wakasema atajalu fiha ya Rabbi, utamweka kiumbe huyo katika dunia, man yufsidu fiha, yule ambaye atafanya ufisadi, wayasfiku dimaa, na atamwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdik, nasi tunasifu kwa sifa zako nzuri, wa nuqaddisu laka, na tunakutakasa. Qala, akasema Allah, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua yale ambayo nyinyi hamyajui. Manake karari imepitishwa, Allah atamuumba Adam kwa sifa hizo. Akaumbwa Adam, ameumbwa tayari, figa la udongo lipo pale, halijawekwa roho. Malaika wanaliona na Ibilisi analiona. Ibilisi hapa alikuwa hajatajwa, wametajwa malaika tu. Na ndio hiki kinachowasumbua watu kwamba wametajwa malaika malaika malaika, halafu mara anatajwa mtu mmoja amekataa kusujudu, huyu atakuwa malaika naye? Hapana, alibainiwa huyu kwamba si malaika. Tuko pamoja? Amekwisha umbwa Adamu, yupo, hajawekwa roho. Allah mpaka akamweka roho. Na yeye Allah katika tangazo lake la mwanzo alipolitangaza nitamuumba huyu, aliwaambia na neno hili kwenye Surat Al-Hijr aya 29, fa idha sawaituhu, pindi nikisha muumba, wa nafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia roho yangu, faqa'u lahu, muangukieni, sajidin, kumsujudia. Allah alitangaza hivi, fa idha sawaituhu, nitakapokuwa nimeshamtengeneza, wa nafakhtu fihi min ruhi, na nikampuliza roho yangu, faqa'u lahu sajidin, muangukieni mumsujudie. Sawa sawa, hilo lilitolewa tangazo kwa sura hiyo. Lakini malaika walikuwa wamezungumza kitu, akasema ya Rabbi, unataka kumuumba huyu kwa sifa hizi na hizi na hizi. Akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun. Sasa kana kwamba kuna sehemu baada ya Allah kumweka roho hakuambia tena kwanza msujudieni, akataka kuwaonyesha kitu. Manake malaika la yaasuna Allah ma amarahum. Hili lilikuwa ni tangazo.
Alipokwisha muumba Allah peke yake kwanza akamchukua Adamu kivyake, hajamuweka na wale malaika pale kwanza. Anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Ni Suratul Baqara inaendelea. Amemweka roho akamfundisha majina ya vitu vyote, hajamleta pale kwa malaika. Amemfundisha majina ya vitu. Adam amejua majina ya vitu vyote baada ya kuumbwa. Mara moja amefundishwa. Mfundishaji ni Allah, na kichwa amekiumba mwenyewe, anataka kukifundisha mwenyewe. Unadhani kutachukua muda mrefu hapo mafunzo haya? Vitu vyote vinavyojulikana na majina yake vikawa vimepitishwa kwa Adam na anafundishwa. Anajulishwa mara moja vyote, na kila anachotajiwa hakisahau, kimekwisha ingia kichwani vizuri kabisa. Sawa sawa? Vinapitishwa na anavijua. Basi akavishika vyote. Pana nembo hapa pia inayotufundisha kitu. Adamu huyu anatakiwa kuja kuzungumza, na mazungumzo yana mahusiano sana na majina. Ndivyo sivyo? Mazungumzo kama hakuna majina hayawezekani. Toa sentensi unazozitaka, kukikosekana majina zitakuwa hazileti maana yoyote. Majina muhimu kweli. Nimemuona, panatakiwa kitu hapo ili watu wajue, si ndio? Utabaki nimemuona, tunatoa ishara sasa, nani? Nimemuona, si ndio hivyo? Amekuja, alipokuja, nani kwanza amekuja, alafu alipokuja, hivyo vitu vinavyofuata pia hivyo vitakuwa vimekaa ni jina jina, ni visaidizi vya majina. Kwa hiyo majina ni muhimu kweli. Angalia watoto wadogo wakijifunza kuongea wanatumia majina matupu na wanaeleweka. Mama, njaa, vitu viwili alivyovitaja, ameeleweka hajaeleweka? Mama uji, mama uji, ashaeleweka. Na akitaka kuongeza la tatu kama mama mimi njaa, hivi ni yeye njaa, lakini ameeleweka. Umeona kazi? Majina yanaweza yakatumika mtu akaeleweka mara moja tu, lakini vije vitendo vinazungumza zungumza alafu hakuna majina, mtihani mkubwa. Adam akafundishwa majina yote yote. Hivi useme nimetoka huko, halafu hiyo huko hujaisema sehemu gani hiyo, lazima huko. Nimeona, tayari hapo. Utakumwambia mtu nimemuona nyati, unafanyaje? Hamna maneno hapo, ni vitendo. Utakuwa mapembe makubwa, akutisha wapi, tusaidie nini? Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, akamfundisha Allah kumfundisha Adam majina yote. Adam ameshajua. Sasa umeshajua, anjo malaika Adam wanaitwa, malaika wote wanaitwa sasa kwenye uwanja mmoja. Na Ibilisi hajatajwa rasmi hapa, lakini kwa kuwa yuko kule kule naye ameitwa. Tuna ushahidi wa kuwa naye aliitwa, naye wala sio malaika. Njooni hapa, wakaja. Haya, thumma aradhahum ala almalaika, kisha akayaonyesha Allah majina yale ya vitu vyote vile, yani vile vitu vile vikaonyeshwa vile kwa malaika, ili malaika wanatakiwa waeleze vitu vimeonyeshwa kwa malaika. Faqala, akasema Allah, ambiuni biasma'i haulai, nielezeni majina ya hivi vilivyoko hapa, wote walioko hapa, wote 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 viumbe wa Allah wengi na majina yao na vitu vyao. Sawa? Viumbe wengi lakini sio wanadamu. Elezeni majina yao. Walipoambiwa eleze malaika, in kuntum sadiqina, kama nyinyi wa kweli mnafahamu vitu. Manake mlitoa kwere kidogo kwamba Adamu atafanya uharibifu, Atamwaga damu, manake nyinyi mnajua vitu basi. Sasa hebu elezeni majina ya vitu hivi. Qalu, malaika wakasema, subhanak, umetakasika Mola wetu, utakatifu ni wako, huna sifa za upungufu. La ilma lana, yani wamemsifu Allah, wewe ndiye mtukufu na sisi hujatufundisha. La ilma lana, hatuna ujuzi sisi kwa kawaida, illa ma allamtana, ila ulichotufundisha. Majina ya vitu hivi hujatufundisha, kwa hiyo hatujui. Innaka, hakika wewe, antal alim, ni mwenye ujuzi mwingi, alhakim, mwenye hekima. Hivi vitu hatuvijui. Wakamsifu Allah hivyo, kumwambia sisi hatujui kwa sababu hujatufundisha hivyo. Malaika wako hivyo, kila aliyeumbwa na shughuli yake ni hiyo hiyo. Mwanadamu ni tofauti, kuna kazi aliyopewa ni hii, lakini na hii anataka kujua. Ndio maana akachokozwa na Ibilisi, akaambiwa wewe nakujua umeambiwa usisogee hapa, najua, lakini hujui umekatazwa kwa ajili gani. Hicho kikamsumbua Adam. Kama wangekuwa wamekatazwa malaika, wangesema potelea mbali, nijue nisijue, hainihusu. Lakini Adamu, kwa kweli sijui kweli, anataka kujua. Kama ambavyo tuko watoto wa Adam tuko hivyo hivyo. Unaambiwa ukitawadha tawadha mara tatu, osha mara tatu. Unasema kwa nini sasa tatu? Kwa nini tatu? Na wewe hukuambiwa kwa nini, sasa utafanyaje? Umeambiwa tatu, unataka ufanyeje sasa? Ni tatu. Kwa nini lakini? Haya, wewe tafuta kwa nini kama utaipata. Unaanza swala ya asubuhi rakaa mbili, adhuhuri rakaa nne. Kwa nini hizi mbili? Utaitoa wapi hiyo kwa nini? Swala ya asubuhi unasoma kwa nguvu, ya adhuhuri taratibu. Kwa nini? Mwanadamu anataka kwa nini? Kama ni malaika wangeambiwa someni hivyo, swalini hivyo, wao hawana shida kwa nini. Lakini sisi tunataka kwa nini. Ndicho hicho kilichomsumbua Adamu, ile kwa nini. Akaambiwa kwa sababu tumeumbiwa hilo. Malaika yule Ibilisi akamwambia, najua umekatazwa, lakini najua hujui kwa nini umekatazwa. Akasema ni kweli hilo ndani ya nafsi yake, hiyo kweli sijui. Sasa nataka kujua. Akamwambia na utataka kujua, wallahi nakuapia hapa pana umilele hapa. Hiyo milele hii muhimu hii ndani ya nafsi. Hii kitu muhimu sana hii. Kama hamna kufa hii. Haya, watu wanaambia utakwenda kunywa kikombe cha babu ufi, wakaenda wakafa. Mwenyezi Mungu atustiri. Qala, akasema Allah, ya Adam, e Adam, ambihum biasmaihim, waeleze sasa majina yao hawa na vitu hivi, majina yake yote waeleze. Adamu akaanza mkwaju, mwembe, mpapai, nini, ng'ombe, nyati, nyoka, haya haya haya, taja. Anamwelekea mpaka huyu Jibrili, huyu Mikaili, huyu Israfil. Huyu ameumbwa juzi, hata majina yetu anayajua. Ndio. Umeelewa eh? Maana alipiga vyote vyote akawataja, anataja na wale wote na majina yao anawataja. Ameshajua, amefundishwa. Falamma ambaahum, basi pindi alipokusha waambia malaika biasmaihim, majina yale yaliyokuwa yameletwa vitu vile, qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alam aqul lakum, je sikuambieni nyinyi, inni a'lamu, hakika mimi ninajua, ghaiba samawati wal ard, vilivyojificha katika mbingu na ardhi, sikuambia hivyo. Wa a'lam, na ninajua pia, ma tubdun, yale ambayo mnayadhihirisha kwangu, wama kuntum taktumun, na yale ambayo pia bado mlikuwa mnayo hamjayasema pia najua. Manake hapo kuna wengine wahusika, kuna vitu wameficha na wameitwa pale. Wama kuntum taktumun, na vile ambavyo mlikuwa mmevificha pia navijua. Yuko na Ibilisi pale ameitwa. Tuko vizuri? Mimi najua vyote mlivyosema na mlivyokuwa mmevificha, najua.
Maana yake kwenye hadhara ile waliokuwa wametajwa mpaka dakika hii walikuwa ni malaika, lakini hadhara ilikuwa inawahusu wote, wapo. Kama Ibilisi ungekuwa umetumia maarifa zaidi wewe ungesema ya Rabbi, hao wenzangu wamesema hivi lakini mimi sisemi hivi, lakini naye alimfaa yale pia, akanyamaza vile vile, na ana vitu vingine bado amevificha. Allah anasema wama kuntum taktumun, na mlivyokuwa pia mmevificha bado hamjasema pia navijua. Kama na malaika walikuwa na mengine pia hawajasema, Allahu aalam, lakini Ibilisi alikuwa nayo wazi wazi. Basi ilipokuwa vile sasa wamekwisha shindwa, Allah anasema hivi, wa idh qulna, waeleze pia mtume wakati tuliposema, lil malaikati, kuambia malaika, usjudu li Adam, msujudieni Adam. Maana yake ni kwamba baada ya kadhia ile wameshindwa, waliambiwa sasa msujudieni Adam. Sawa? Lile tangazo la mwanzo lile lile, nikisha muumba nikimweka roho msujudieni. Lakini likacheleweshwa tena kwenye utekelezaji mpaka wakapewa mtihani ili kuondoa yale waliokuwa wameyasema mwanzo, kwamba ya Rabbi huyu atafanya hivi atafanya hivi. Mungu akataka kuonyesha mimi ninajua vitu nyinyi hamjui. Mtihani ukapitishwa kwa Adamu akafaulu. Sasa haya msujudieni, likaletwa kwenye utekelezaji sasa, msujudieni Adamu. Fasajadu, wote wakasujudu, illa Iblis, ila Ibilisi hakusujudu. Umeona kama kwenye kuitwa naye alikuwa yupo. Ndio maana nilisema walipoitwa sasa pale wapo na Ibilisi yupo, hajatajwa tu, kiumbe peke yake huyu. Wameitwa malaika na yeye yuko katika kila msafara wanaoitwa, yupo, wako pamoja. Sasa na pale pia wameitwa wote, njooni, wakaja. Sujuduni sasa, tajeni majina ya vitu hivi, hawajui. Sasa sujuduni, malaika wakasujudu. Waliposujudu, illa Iblis, ila Ibilisi aba, akakataa, wastakbara, akafanya kiburi. Hicho katika vitu alivyoficha hivyo, kuna kiburi ndani ya nafsi yake tangu mapema tu. Adamu anaumbwa kwa udongo, ile ameshajua ataumbwa kwa udongo tena ulioozaoza. Kiumbe gani? Kiumbe mchovu, kumbe analetwa hapo kwenye kichwa chake tayari, kumbe kiumbe mwenyewe analetwa mchovu tu, wa kuumbwa na matope tope. Huyo anibabaishi huyo. Kwenye akili yake ikawa ni hivyo, hawezi kunibabaisha. Sisi tumemtangulia sana, sisi wa mjini, sisi wa mjini, yeye akawa ni wa mjini kule. Huyu jamaa amekuja sasa, udongo wake umechukuliwa huko, matope huko kwenye ardhi, na ndiko yeye pia alikotoka. Mungu akampandisha tu, akamweka peponi mbinguni kule, akamweka kule, akafanya kiburi sasa kwa kuwekwa kule. Majini wenzake bado wako huku huku. Sasa alipokataa, Allah akamuelekea yeye rasmi sasa. Qala, Suratul Arafi aya moja tu, Arafi 12, ukiwa utaandika hiyo andika. Qala, akasema Allah kumwambia Ibilisi, ma mana'aka, jambo gani limekuzuia, antasjuda, usisujudu, idh amartuka, pindi nilipokuamrisha. Maneno haya sikilize vizuri. Kuna amri ya malaika wote waliamrishwa sujuduni, si ndio? Wakasujudu. Pale Ibilisi anaweza kusema mimi sio malaika, ameganda yeye, si ndio hivyo? Haya, wewe nawe sujudu. Hakusujudu. Ndio ile aba illa ibilisa aba, ila Ibilisi alikataa. Maanake ni kwamba na wewe sujudu, asije akasema mimi sio malaika, sujudu. Aba, akakataa. Sasa anaulizwa rasmi peke yake, ma manaaka, kitu gani kimekuzuia, antasjuda, usisujudu, idh amartuk. Sio Allah kusema idh amartukum, nilipokuamrisheni. Wewe peke yako nilikuamrisha nawe sujudu. Imekaa vizuri? Manake kuna watu wanasema Ibilisi kukataa kusujudu kuna kosa gani?
wakati amri ilikuja ya malaika wengine hao? Allah ametaja vyote, alijua watu watasema ufedhuli huu. Akataja kabisa akasema, ma mana'aka an tasjuda idh amartuka, jambo gani limekuzuia wewe usisujudu nilipokuamrisha? Sasa wale wanaomtetea, basi Ibilisi mwenyewe angesema ya Rabbi, mimi sikusujudu kwa sababu amri ilikuwa ya malaika. Hakusema. Kuna wengine wanasema hivi kumtetea Ibilisi, yani nao kama watoto wa Ibilisi nao wanamtetea hivi, wanasema Ibilisi kusujudu kukataa, kosa liko wapi wakati sijida anatakiwa asujudiwe Mungu? Si ndio hivyo? Huyu ni Adam, kumsujudia Adam. Yeye Ibilisi amri tuliopewa, si tumeambiwa amri asujudiwe Mungu bwana? Ala. Basi Adam, Ibilisi mwenyewe si angeweza kusema hivyo? Angeweza kusema mimi nashindwa kumsujudia huyu kwa sababu amri ya kusujudu ni ya kwako, tukusujudie wewe. Mbona yeye hakusema, unamsemea wewe? Huyu anayemtetea anaonekana Ibilisi zaidi huyu. Sikiliza maneno aliyosema yeye mwenyewe. Maneno aliyosema mwenyewe alisema hivi, qala, akasema mimi sisujudu kwa nini? Nasikilizeni. Akasema ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Arafi hiyo ile aya moja ile iliyoko pale ya 12. Qala, akasema ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye Adamu huyu. Kwa nini? Khalaqtani min narin, umeniumba mimi kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, na umemuumba yeye kwa udongo. Si ndio hivyo? Matope tope tu mimi ninayaona wakati anafinyangwa haya, mimi umeniumba kwa moto bwana. Ala. Somo la Adam na Ibilisi ni somo muhimu kweli, kwa sababu machimbuko yote ya haya tunaoishi yako pale. Matukio yote tunaoishi nayo yako kwenye nembo yao. Jamaa anasema mimi ni bora kuliko huyu kwa sababu mimi umeniumba kwa moto, ye umemuumba kwa udongo. Ni nani aliyempa vipimo hivyo kwamba moto ni bora kuliko udongo? Sawa eh? Yaani vipimo vya namna hii ndio na sisi tunakwenda navyo katika maisha haya. Utafikiri tuliingia kwenye shule yake. Mungu anasema man aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule atakayesahau mawaidha yangu akayapa mgongo, mafundisho yangu akayapa mgongo, akanisahau kabisa, basi huu maisha yake yatakuwa ya dhiki. Mungu anasema hivi. Sisi tunasema lakini mbona tunaona watu wamemsahau Mungu kabisa, maisha yao yako super kabisa. Huwa tunasema hivyo. Ukiulizwa kwa vipimo gani wewe ulipima, Mungu anasema maisha yatakuwa ya dhiki, wewe unasema yuko vizuri. Kwa kipimo kipi ulichopima uzuri kwenye maisha yake? Ana hela bwana. Kipimo ni hela kumbe. Kuna watu wana hela maisha yao ya dhiki kweli, mafukara kweli. Nikwambie katika dhiki walionayo. Hivi mtu ana hela nyingi kama nini huko, anazileta Afrika ili watu wawe mashoga, awape pesa, awafundishe ushoga. Au huyu anaishi vizuri kweli? Huyu hana dhiki huyu. Anajificha ficha, analeta pesa huku. Mnataka hela? Basi wafundisheni watoto kwa mashoga. Yaani hawa jamaa wamefanya vitu vya ajabu hawa tayari. Hii vuguvugu hii huko Zanzibar sasa hivi tayari uchunguzi unaanza kufuatilia shule shule shule. Kuna picha zimerushwa, picha moja kwenye pori pori hivi kumejengwa kituo kimoja, kanaonekana nkashule sijui cha chekechea, akikubainiwa vizuri. Vitoto vidogodogo vinacheza na ile nembo iko pale ile ya bendera yao. Yaani wako kwenye pori wamekusanya watoto pale, wanawalea hivyo wanavyotaka. Hawana dhiki hao. Dhiki tupu hii. Hivi maisha gani wewe unataka mwenzio awe ovyo ovyo hivi? Watu wanatafuta furaha, wao wanatafuta matatizo. Eti anakwenda kufunga ndoa mwanamume na mwanamke wamekwenda wamefika pahali wamefungishwa ndoa. Kanisani wamefungishwa ndoa, wanafungishwa. Anavishwa pete.
Nyinyi mkishafunga ndoa hivi ili iwe nini alafu? Kuna kitu gani? Hawaeleweki. Hawaeleweki kabisa. Hivi mnaondoka hapo nyinyi nani? Mmewashinda wanyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anabaini mtu akishamsahau muumba akaacha maagizo yake anashuka chini kama mnyama, bali amepotea kushinda mnyama. Kwa hiyo Ibilisi akasema hivi, huyu mimi ni bora kuliko yeye, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Vipimo vibaya. Somo hapa liko kwenye vipimo vibaya. Aliyetoa amri ni Allah, wewe unaanza kutoa vipimo vyako kwenye amri hiyo. Siku zote tukianza kutafuta vipimo vyetu kwenye amri ya Allah tutapoteza. Cha msingi amri ieleweke tu. Ikishaeleweka basi kinachofuata ni utiifu. Usile nguruwe. Amri imeeleweka haijaeleweka? Unaanza kwa nini? Kwa nini vipi? Aliyekuumba wewe ndo anasema usile. Kwani ana matatizo gani? Kwani uliambiwa usile kwa ajili ya matatizo? Pengine hana matatizo lakini usile. Ila Allah kwa hikma zake hivyo hivyo alivyovikataza na matatizo akaweka, yapo kweli. Lakini kama hakuna, kwa mfano, cha msingi ni kujua amri. Ukingoja mpaka uone matatizo ndio uache, utakuwa ukutekeleza amri. Imeeleweka? Huwa napiga mfano kwenye hilo siku zote, nasema kwa mfano usizini. Amri imeeleweka haijaeleweka? Unaanza kusema kwa nini? Usizini tu. Allah akasema matokeo yake ni machafu kuzini. Njia hii ni mbaya uko mbele. Sasa unataka lakini hakuna shida yote, kama ni mwanamke mimi namlisha, tuko pamoja, kama vile ambavyo nimemuoa, tuko nyumbani, nimempa nyumba, tena nimempa maisha bora kuliko. Ukiwa unatafuta hayo, hujatekeleza amri. Kama mpaka uone matatizo yamekuja ndio utekeleze amri. Ingetokea kwamba watu wakizini zile ala zinatafunana zile, kila mmoja imemla mwenzake. Eleweka? Yaani watu wakizini, ala ya kiume na ala ya kike ikikutana tu, kila mmoja imemtafuna mwenzake, chap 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 chap, haipo tena. Watu wameondoka, sina kitu, na yule naye sina kitu, imeliwa. Anakwenda kumwambia mwenzake, bwana imeliwa bwana. Mtu mwingine naye akijaribu chapo, akizini tunayo imetafunwa, hakuna kitu, na mimi imeliwa. Watu wangezini tena? Sasa wangekuwa wameogopa amri ya Mungu au ni kuliwa? Wameogopa kuliwa. Ingekuwa hawakutekeleza amri ya Mungu hapo, walichokimbia ni kwamba italiwa, usijaribu, usijaribu, ukijaribu imeliwa. Haya. Wangeogopa hilo. Mungu hakutaka kuwapa watu amri kwa mitindo hiyo. Alitaka kuwaona wanatekeleza bas. Taw'an wa karha, nyingine akaziweka ibada nyingine karhan, kukuonyesha kama na hii ingetaka utekeleze karhan, ningekulazimisha kwa nguvu. Kwa mfano angetaka Allah tuswali tunasujudu, huwezi kukwepa kama malaika, angeweza. Angetaka tusujudu hivyo, akatulazimisha kwamba lazima usujudu kama malaika, angeweza, lakini hakutaka atuamrishe hivyo, bali akatuachia baadhi ya ibada ambazo utakwenda kinguvu, kukuonyesha kwamba ningetaka na inge kufanyia kama vile chooni. Ibada ya kwenda chooni unaionaje? Unaweza ukazuia? Zuia, hebu uone. Hata rais azuii, hata mfalme azuii, tena hataki ulinzi kwenye hiyo, peke yake, peke yake. Acheni kamera hapa, acheni nini, sitaki nini, sitaki ulinzi, niko kwenye ibada muhimu ya nguvu. Unatekeleza ibada peke yako. Angetaka na swala tuzifanye kama hivi, angetufanya, lakini akataka tufanye kwa kutii. Tuko vizuri eh? Sasa huyu bwana akakataa kwa sababu amepima yeye ameumbwa kwa moto. Sikiliza sura nyingine, Sura Sad. Hapo itakuwa imeendelea kidogo.
Aya 75. Allah akamwambia Ibilisi, ma mana'ak? Qala, akasema Allah, ya Iblis, tena akamtaja kwa jina hapo, ya Iblis, we Ibilisi wewe, ma mana'aka, kitu gani kimekuzuia, antasjuda, usisujudu, lima khalaqtu biyadayya, kusujudia yule niliyemuumba kwa mikono yangu. Kwa nini? Astakbarta, umemfanyia kiburi yeye, am kunta minal alin, au umejifanya wajuu unanikifanyia kiburi mimi? Manake umemuona yeye duni, au unapinga tu amri yangu, una kiburi, uko juu kushinda hata amri yangu. Allah anamuuliza Ibilisi. Angetoa majibu basi, au angesema ya Rabbi nisamee, si ndio hivyo? Angesema nisamee, kwa sababu Allah anamchagua mja wake akisamehe. Akishasamehe tu anamwambia njoo, kama alivyomchagua Adam alayhi salam. Alipokosea, baada ya kukosea, Adam, si nimekukataza kufanya hivi? Ndiyo ya Rabbi. Kwa nini umefanya? Ah, Rabbi, nilibabaishwa ya Rabbi, kweli nilibabaishwa. Tubu. Hata kutubu kwenyewe hajui. Ya Rabbi, niseme nini nikikutubu? Akafundishwa, alipofundishwa akasema. Lakini huyu, we kwa nini umefanya hivyo? Mi bora. Si unaona kazi tofauti ipo hakuna? Kitu gani kimekuzuia? Ni kibri umemfanyia kiburi yeye au kibri kwa amri yangu? Umenikataa mimi? Akajibu hivi 71 hiyo. Qala, akasema ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min narin, umeniumba mimi kwa moto, wa khalaqtahu min tin, na umemuumba yeye kwa udongo. Allah akamwambia kama ilivyorekodiwa, qala, akasema Allah, fakhruj minha, toka hapa sasa kwenye pepo hii, fa innaka rajim, wewe umekwisha fukuzwa hapa, marjum, umefukuzwa, toka. Wa inna alaika la'nati, na kwa hakika laana yangu itakuwa juu yako. Alaika, itakuwa juu yako, la'nati, laana yangu, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Utalaaniwa huko duniani, laana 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 laana, mpaka inafika siku ya malipo, wewe laana tu. Sawa sawa. Aliposikia maneno haya, ilikuwa ndio fursa nzuri aseme ya Rabbi, laana mfululizo hivi nisamee. Hakusema. Mbabe yani, hakusema. Kakamavu. Kwani kitu gani bwana? Tajulikana huko huko. Akawa na maombi sasa, akayaomba. Qala, akasema Rabbi, bwana wangu, kwa utaratibu yani hapo, bwana wangu nakuomba, haya yote nimeshasikia, lakini nina maombi kwako. Omba. Mungu bwana mpole akasema fa anzirni, naomba unipe umri mrefu, ila yaumi yub'athun, mpaka watakapofufuliwa hawa. Hiyo hawa kina nani? Ni Adam na Hawa peke yake? Alitaja kwa wingi, plural, manake anajua na kizazi chake. Ilikuwa huyu anajua huyu chati yake ya maisha iko hivi, kama nilivyotangulia kusema mwanzo. Sawa sawa? Anajua atafika pahali duniani na akifika watazaliana. Fa anzirni ila yaumi yub'athun, nipe muda wa maisha marefu mpaka watakapofufuliwa. Anajua kuna kufa na kufufuliwa, mpaka kipindi hicho niishi tu. Qala, Allah akamwambia fa innaka minal munzarin, kwa hakika utapewa muda, lakini sio huo uliousema. Nitakupa muda mrefu, ila yaumil waqtil ma'lum, mpaka kwenye siku ya wakati maalum. Sio hiyo mpaka kufufuliwa, hapana. Sikukupa ahadi hiyo, nitakupa muda mrefu, lakini kwenye wakati maalum. Ni kwamba watu siku ile ya kuondolewa wote naye ataondoka tu. Sawa sawa? Akaona potelea mbali, inatosha hata hii. Hii kama mpaka jamaa wote wanakufa inatosha hii. Itakuwa nishapambana nao vya kutosha. Alipokwisha pata hiyo, sikiliza alichokisema sasa. Mwanzo alikuwa anaomba kwa adabu. Qala, akasema fabi'izzatik, na apa kwa utukufu wako. Anamwapia mwenyewe Allah, na apa kwa utukufu wako, La ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote hawa. Vita iko hakuna jamani? Vita hii tangu siku hiyo tena, na apa kwa utukufu wako ya Rabbi, la ughwiyannahum ajma'ina, nitawapoteza wote. Manake Adam na kizazi chake, si utanipa muda mrefu wa kuishi? Wote hawa nao mimi hao napambana nao tu. Sasa aliposema nitawapoteza wote, lakini akawa anajua kitu, akabadilisha maneno kidogo. Illa ibadak, ila waja wako, minhum, katika wao, almukhlasina, wale waliokwisha wachagua. Wale utakaowachagua wale, basi nitakuwa nimewakosa. Manake ni kwamba anajua kuwa Mungu anayemsogelea kwake Allah anamchagua, na akimchagua yeye anakuwa hamwezi. Akasema illa ibadaka minhumul mukhlasin, ila wale waja wako ambao utakuwa wewe umewachagua, wale waliochaguliwa, wale special, wale wamechaguliwa na wewe. Basi Allah naye akamwambia sawa, yani challenge hapo, hana woga mbele, anamwambia Allah uso. Allah akamwambia fal haqu wal haqa aqul, ninachosema mimi ni haki, haqa aqul, hii haki ndio ninayosema, na haki huwa inatoka kwangu, kauli yangu ni haki, na hiki ninachokisema sasa aqul alhaqa. Sawa sawa, siku zote mimi ninasema haki, kwangu mimi kila kitu ni haki. Wal haqa aqul, na hii haki hii naisema. Haki gani anaisema Allah? La amla anna jahannama, nitawajaza jahannam, minka, wewe, wa mimman tabi'aka, na atakaye kufuata wewe, minhum, katika hao, ajmaina, nyote, wewe na watakao kufuata. Manake kukufuata ni utashi wake huyo mtu. Ibilisi mwenyewe si amesema kuna watu watakuwa wamechaguliwa siwawezi. Allah akamwambia basi hao watakao kufuata. Na ndio hiki alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote utaingia peponi ila yule atakayekataa. Masahaba wakasema waman ya aba ya Rasulullah, na nani atakayekataa ya Rasulullah? Mtume akawaambia man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi huyu amekataa. Naona nyuso zimechoka choka kidogo, tuweke kiporo kidogo, tuendelee kidogo. Tuendelee. Kwenye Suratul Hijri tukio hili nalo lina namna yake kidogo katika challenge anayosema. Suratul Hijri aya 32 na kuendelea, ifunue. Qala, Allah akasema kumwambia Iblis, ya Iblis, we Iblis we, malak, kitu gani, una nini wewe? Alla takuna ma'a sajidin, kwa nini hukuwa pamoja na waliosujudu? Mbona hukuwa na hawa waliokusujudu? Kitu gani kimekuzuia? Maana kisa amepewa amri na yeye pia. Pengine hapo mwanzo hii ilipotoka hii, mbona hukuwa na hao waliosujudu, hukuwa nao pamoja? Ya Rabbi, umewaamrisha hao. Nakwambia na wewe sujudu. Haya, sasa kwa nini ukusujudu? Qala, akasema lam akun li asjud, sikuwa mwenye kusujudu mimi kumsujudia, libasharin, kiumbe, khalaqtahu, uliyemuumba. Sikiliza anavyotoa definition yake nzuri sasa alivyoiona yeye. Uliyemuumba min salsalin, kwa udongo mkavu, min hamain, uliokuwa mweusi, masnuni, uliovunda. Siwezi kumsujudia huyu. Msujudie huyu, noma sana huyu, matope tope tu, mimi siwezi kumsujudia huyu. Aliposema maneno hayo, qala, Allah akamwambia fakhruj minha, toka, fa innaka rajim, umefukuzwa, wa inna alayka la'na, na ni juu yako laana, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Qala, akasema rabbi fa anziri. Unaona kama imefanana. Kuna kipengele ambacho amesema maneno kidogo nilikuwa ninayataka haya.
Qala fa anzirni, ya Rabbi nipe muda, ila yaumi yub'athuna, mpaka siku atakapofufuliwa. Qala, Allah akamwambia, fa innaka minal munzarin ila yaumi alwaqti alma'lum, utapewa muda wa maisha mpaka siku maalum, wakati maalum. Qala, hapo sasa sikiliza maneno aliyosema. Rabbi, Bwana wangu, katika jumla maneno aliyosema siku ile yale, sikiliza naye haya. Rabbi, Bwana wangu, fabima aghwaitani, kwa kule kuniacha kupotea mimi kwa ajili ya huyu. Yani umeniacha mimi nimekwenda ovyo kwa ajili ya huyu. Kupotea kwangu kote ni kwa sababu ya kuja huyu. Maana kabla hajaja huyu tulikuwa tuko vizuri sisi. Umemleta huyu jamaa, mimi nimepotea kwa ajili yake. Sio aseme ya Rabbi mimi narudi. Umeniacha kupotea kwa ajili ya huyu. Fabima aghwaitani, kwa kuniacha mimi kupotea kwa ajili yake. Sikiliza nitakachokifanya sasa. La uzayyinanna lahum fil ard, nitawapambia mimi katika dunia hawa. Muona pale alizungumza nitapoteza tu mara moja, eh? Pengine unaweza ukasema atapoteza vipi? Hapana, ana mpango mkakati. La uzayyinanna lahum fil ardi, nitawapambia katika ardhi hawa, tapamba kweli kweli. Wala ughwiyannahum ajma'ina, na nitawapoteza wote. Kuna sura nyingine pia alitaja namna ya kuwapambia. La aqudanna lahum siratakal mustaqim, nitawakalia kwenye njia yako iliyonyooka. Kwa sababu alisikia maneno ya Allah hapa yanasema hivi, baada ya kusema na nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasina, ila waja wako wale waliochaguliwa. Qala, Allah akasema, hadha siratun alayya mustaqim, hii ni njia yangu iko wazi imenyooka. Si ndio hivyo? Njia yangu safi imenyooka. Basi akasema hivi kwenye ilivyorekodiwa, si njia imenyooka, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, mimi nitakaa kwenye njia yako iliyonyooka hii. Thumma la atiyannahum, kisha nitawaendea, min baini aidihim, mbele wakija mimi nitakuwa nimekaa huko, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kulia kwao pia nitaziba ziba huko, wa an shamailihim, na kushoto kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, wala hutowapata wengi ni wenye kushukuru. Lazima nichukue fungu kubwa tu, anamwambia Mungu, watabaki kidogo. La ilaha illa Allah, subhanallah. Hamna mchezo, tusikae hivi tukabweteka tu. Jamaa halali huyu, yeye saa zote amekaa na peni yake au na kompyuta yake, manake ulimwengu umeadvance na yeye anatumia kompyuta. Anaambia jamaa zake, hebu tizama, mtizame huyu hapo, nenda sasa hivi, nenda nenda nenda. Anakuja jamaa, akija haondoki mpaka ndoa imevunjika. Sawa, eh? Muone wanavyoishi hao, muone wanavyostarehe hawa hawa. Nenda, unachelewa. Oh, njoo njoo na wewe. Anamuonyesha kwake naye. Wewe nataka ukafanye kazi hii. Huyu mtoto mpaka asiende madrasa huyu. Basi anakwenda anamzungisha njiani, anampelekea mpira, mtoto anacheza mpira aende madrasa. Muona vumbi hilo? Halali. Anao askari kibao, ana direct, tufanye hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya. Alafu anamletea ripoti. Siku moja moja akitamani naye kuja kutembea kidogo aone, anaweza akaja kidogo aone hapa msikitini livi imekaa kaa vizuri hapa. Anaweza akaja akampiga usingizi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini siku hii kwa mwezi wa Ramadhani hapana, wamefungwa. Kwenye siku nyingine, siku nyingine unaingia kwenye swala tu unasikia na mwenzako. Ukweli ulivyo, huyu jamaa halali, ni vita kwenda mbele. Allah anamwambia hadha siratun alayya mustaqim, hii ni njia yangu, njia hii ya kuja kwangu mustaqim, imenyooka. Waja wangu wakitaka kuja kwangu njia imenyooka. Akasema la aqudanna lahum sirataka almustaqim, mimi nitakaa kwenye hiyo njia yako iliyonyooka. Ila kuna kitu kingine ambacho kilikuwa ni biti kubwa ambayo Allah amempiga. Alimwambia hivi, inna ibadi laisa laka alaihim sultan, kwa hakika waja wangu huna mamlaka nao, sikukuachia hilo. Utakachofanya utapamba, utakaa kwenye njia, utafanya utakachofanya, lakini mamlaka Ya kwamba una mamlaka uchukue huyu huyu, huna. Mja wangu akielekea kwangu tu akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, huna kitu. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, hakika waja wangu huna mamlaka juu yao, illa manittaba'aka, ila yule aliyeamua kukufuata, minal ghawin, katika wapotevu. Mwenyewe ameamua mwenyewe kupotea. Watu sio wanasema wenyewe mimi nataka kuwa Freemason, sijui nataka kuwa nini, sio wanasema mimi nataka bwana hiyo, hiyo ije kwangu tu, pesa nje nje namna hii. Wanasema watu wanataka wenyewe. Mwingine mimi nakwenda kwenye kikombe, nasikia siku hizi kuna na maji gani sijui Pemba huko nako ya bahati, yani sijui hata watu wako wapi bwana, wanapanga foleni namna hii. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atustiri. Kwa hiyo aliamua mwenyewe kumfuata atakwenda, lakini kama ni kumfuata Allah, Allah ameshatangaza njia ya kuja kwangu imenyooka na waja wangu huna mamlaka nao. Kwa hiyo shetani hana mamlaka kwa mtu. Cha msingi ni kujiweka karibu na Allah. Na ukiona upulizo wa shetani umekuja, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ikifika usiku wakati wa kulala, soma tulizofundishwa sura Qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, ayatul kursi. Sawa sawa, tuzisome hizo. Hana mamlaka, hana, ovyo tu. Alafu jamaa huyu usije ukafikiri labda ana nguvu kila kitu. Mlango unaweza kuwa wazi wa nyumba, ukifika mlangoni ukisema bismillahir rahmanir rahim, uko wazi, hawezi kuingia. Lakini mlango umefungwa, ukifunguliwa ukusema bismillah, hata ukiufunga atapita hata kwenye tundu ya ufunguo. Hukusema wewe, na nyumba haisomwi sura Suratul Baqara haisomwi hata kidogo, bali Qur'an haisomwi hata kidogo. Anapata mwanya. Ukila usemi bismillah anapata mwanya. Unaingia chooni usome dua anapata mwanya. Lakini hivi vitu vikishikwa, jamaa huyu hamna lolote, ovyo. Hawezi kitu, na askari wake dhaifu sana, wanabaki na hasira tu. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Inshallah tutakutana tena, tutaendelea kadhia ya huyu jamaa huyu. Ni muhimu sana kwa sababu ndio chanzo cha mapambano yaliyoko duniani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Weka kiporo maswali.